Bwana Ududu. Heshima sana kwenu na tunatambua sana mchango wenu waandishi na media mbalimbali, kwa sababu nyinyi mmekuwa ni chachu ya mafanikio yetu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo shout out sana kwa media zote ambazo kwanza mmefika hapa kutusupport, lakini kubwa pia ningependa mjue kwamba tuna appreciate sana, so shout out kwenu. Boss Malisa tuliongea, lakini ni issue.
Kuhusu nini?
No, tuliongea mimi na wewe kwamba press yangu ni tarehe 11, huyu mwanamke itafanyika tarehe 18, anafanya nini hapa?
Kuhusu nini? Sasa hii ni kazi.
No, it's like uni disrespect. Umeshanielewa? Mimi nimekuja kwenye media, umeniambia tarehe 11 ni issue yangu.
Hii ni kazi.
Huyu anakuja kufanya nini?
Hii ni kazi. Sawa.
Tumeongea, umeniambia tarehe 18 anafanya press yake na watu wake.
Ndio.
11 ni ya kwangu. Si ndio?
Maybe ndio sawa, hii ni
11 si ya kwangu? Sasa kwa nini anakuja kuchukua attention yangu na mimi ndo nimeanza kuongea?
Sio anakuja kutoa attention. Nisikize.
No, boss Malisa, kwa sababu mimi hata tukuongea hivi na hatujakubaliana hivi.
Nisikize, no.
Huyu ilikuwaje tarehe 18?
No, nisikize.
Mimi sina maelewano na huyu mwanamke anakuja kufanya nini? No, serious.
Siwezi.
Wewe huwezi kwa sababu wewe mshamba.
Wewe mwenyewe mshamba wewe.
Wewe mshamba, huwezi kukaa na mimi sehemu moja.
Mshamba.
Ndio maana nilisema contract yenu niko tayari kuirudisha, siko tayari kuendelea na hii project.
Sitaki, bosi.
Lakini kwa sababu inazinduliwa, nilisema mimi nitakuja kuzindua, lakini kama wewe manzi anakuwepo, mimi siwezi kukaa. Sasa nakuja kufanya nini? Maana yake mapendezo sisi tunaandaliwa aje kuniharibia kwa nini? Kwa nini bosi aje hapa aje kufanya nini?
Hemed, naomba
Siwezi, mtu ananiongelea vile shiti bosi.
Maana yake kajipanga, hajaja tu by the way, kajipanga.
Ananiongelea vile shiti.
please Hemed, please calm down.
Kajipanga.
Please, naomba. Kilitokea toka kwenye, walianza ugomvi wao wenyewe huko kwenye set wakiwa na rekodi hii tamthilia. Tulijaribu kusuluhisha, lakini tulishangaa tu tukaona kwenye mitandao. Ndugu waandishi wa habari, hii kama alivyosema director ni tamthilia ambayo ni kali sana, ni nzuri sana. Kama Hemed alivyozungumza, yeye ameplay part ya kuwa kama Simon, lakini akiwa ni gospel singer, naona ambaye ana act kama main character. Lakini Lulu DIVA ambaye kwa jina la kwenye movie anaitwa Belinda, yeye pia ameact kwenye character, anatoka kwenye familia ambayo kama anataka kulipiza kisasi.